Wanapoingia kwamba wasije kana kwamba wanakuja kulipiza kisasi.
Mahove leo wanakula chuma nne.
Chuma nne.
Leo wategemee magoli 10.
Unasemaje ana misimamo? Hebu tulia kwanza.
Tatizo liko hapa. Ninayocheza naye ni mpinzani wangu, ni kama dabi.
Yes bwana, mambo vipi, inakuwaje? Natumai uko salama sana na mambo yanaenda vizuri, lakini leo nataka kuambia tuko Manungu hapa kwa ajili ya kushuhudia bonge moja ya mechi ya washikaji wetu kutoka Mahove na Luponde hapa. So tutakutana nao washikaji leo, tutapiga story mbili tatu, tutajua nini kinaendelea, mwisho wa siku tutapata vitu vizuri. Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Unyama?
Mnyama mwingi.
Mbona umepoa?
Ah, sijapoa. Ghafla hizi mnanishtukiza.
Ah, sasa kushtua ni kawaida, mambo ya surprise unajua tena.
Ndio.
Hapo leo kuna tukio gani kwanza semaji? Nimeambiwa wewe ni semaji wa timu ya Luponde, Ponde Juu.
Ah, taarifa tumepewa kuna game tunacheza na Mahove, na timu ya Mahove hapo. Tunakuja kushindana, sisi tunazindua jezi, sio kwamba nini, sijui game ya kawaida.
Semaji, unajua mimi wasemaji sijawazoea hivi bwana. Semaji vipi au ujala?
Shida sio kula.
Umejaa upepo. Hebu kuwa kawaida bwana.
Tatizo liko hapa. Ninayocheza naye ni mpinzani wangu, ni kama dabi. Kwa hiyo hiyo timu ninayocheza nayo huwa naisemea na ninayochezea leo naisemea. Kwa hiyo
wewe ni msemaji wa timu zote mbili.
Timu zote mbili ni zangu.
Sawa. Sasa leo upo upande upi?
Ishi kuchagua.
Unasemaje ana misimamo? Hebu tulia kwanza.
Ishi kuchagua.
Sawa. Leo yani mnacheza wenyewe wenyewe ni vitongoji nimeambiwa, si ndio?
Ndio.
Sasa nyinyi ndio mmepewa jezi. Maanake wewe leo utakuwa upande wa wanaopewa jezi au kwa au wengine?
Timu yangu ya nyumbani ni yenye jezi mpya.
Kwa hiyo leo utakuwa msemaji wa timu ya jezi mpya.
Ndio.
Sawa, tutegemee nini kwenye game?
Kama kocha, matokeo. Yaani ni matokeo. Kwa sababu game iliyopita niliwapiga ngapi? 4. Game hii
au wana nini?
Mahove hao walipigwa 4. Sio nyingi sana 4. Kwa hiyo leo wategemee magoli 10 kwa wastani.
Mtakuwa mnafunga na mikono.
Ah, na miguu. Mpira si utachezwa hapa. Na wakitufunga kunguru ametunyea brother.
Neno moja kwa tajiri bwana. Tajiri anapenda michezo.
Marabata. Sisi tunamshukuru sana, aendelee hivyo. Awe na umoja kama sisi ambao tuna umoja. Vijana.
Haina noma. Mimi najua baada ya matokeo utachangamka sana.
Haina noma, pressure basi.
Bwana semaji bwana alijazoea mambo ya pressure, mambo haya ni mageni, mambo ya kizungu. So tutapiga naye story baadaye, alafu tutaona nini kinafuata. Kocha za saizi Imekaa unyama.
salama kabisa. Imekaa unyama.
Hongereni kwa michezo ya inayoendelea hapa Manungu.
Asante sana, asante sana.
Nimesikia mmepewa jezi kwa ajili ya michezo na leo ndio uzinduzi wake na mmeamua kuomba game nyinyi na watu wa Madobole. Mmejiandaa vipi na mchezo?
Tumejiandaa vizuri. Cha kwanza kabisa pamoja na zoezi la uzinduzi wa jezi, manake tunataka kujiweka sawa sisi kama vijana. Najua huko mbele kuna mashindano mbalimbali, mashindano ya mbunge. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia ya kujipanga, na ukizingatia kwamba Mahove ni timu kama dabi. Kwa hiyo tunacheza kama dabi. Kwa hiyo sio mchezo ambao ni rahisi, utakuwa ni mchezo ni mgumu kwa sababu tunafahamiana na kila mmoja anafahamu ubora wa mwenzie na anafahamu mapungufu pia ya mwenzie. Kwa hiyo kila mmoja amejipanga kwa nafasi yake ili kuonyesha heshima pia. Kwa sababu game ya mwisho tulicheza alifungwa Mahove goli 4-2. Kwa hiyo maana yake leo hii pengine watapanga kulipiza kisasi.
Sawa. Sasa kwa nini mmeamua kuita game ya hapa, yani ya watu wa karibu na nyinyi, msichukue game ya mbali na mnajua kabisa leo ni uzinduzi wa jezi, lazima mjipime pia uwezo?
Tumefanya hivyo kwanza kujipima kwanza. Maanake tunavyotafuta game ya mbali maanake lazima tujipange zaidi. Kwa hiyo katika kujipanga lazima tuanze kwanza na ndani, tufahamu kwanza mapungufu na ubora tulionao. Baada hapo sasa tunasonga mbele.
Hawa wanaofanya haya mambo kwa ajili ya kuwatia moyo watu ambao mnafanya michezo, wananunulia jezi, mipira. Wewe kama kocha na timu yako mmeshapata hiyo bahati ya kuwa na watu wa hivyo. Mnawaahidi nini ili waendelee kuwasupport?
Sisi kwa kweli cha kwanza tunaahidi kama vijana tutaendelea kushikamana na kutengeneza timu ambayo itakuwa ni imara, lakini pia na wao cha kwanza tunawashukuru kwa moyo, kwa sababu kupata watu kama hawa ni timu nyingi ambazo zinalalamika zinakosa vifaa, hususan ukiangalia mazingira yetu ya vijijini. Kwa hiyo tunapopata wadhamini kama wanaotusaidia jezi, mipira, kututia moyo kama vijana, wakati mwingine wanawasaidia hata usafiri, na ukitaka kusafiri, kwa kweli sisi tunawaahidi mambo mazuri katika kijiji chetu.
Tutegemee nini sasa hapa uwanjani?
Mimi niwaahidi kwamba tutegemee mambo mazuri, kwamba kikosi changu ninakiamini kipo vizuri, kwa hiyo tutegemee mambo mazuri, kwamba zile goli nne zitabaki zile zile leo.
Mahove leo anakula chuma nne.
Chuma nne. Uhakika kabisa.
Itakuwa ni unyama sana. Bwana, mimi niko hapa na nyinyi mpaka mwisho wa mchezo na najua tutaongea after mchezo, lakini pia nimefurahi kuwa na nyinyi leo hapa kwa sababu tunapenda vijana wasapotiwe. Na wewe kama coach umeshanihakikishia kwamba timu yako itafanya vizuri, lakini na wao walio au watu wa Madobolo wanasema wao sio wanyonge.
Sawa sawa. Kikubwa wanavyoingia kwamba wasije kana kwamba wanakuja kulipiza kisasi, kwamba hata sisi wenyewe tumejipanga, wasije kulipiza kisasi.
Kocha, mimi nakushukuru.
Asante sana.
Haina noma.
Sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni kocha wa Luponde. Baada ya mchezo pia nitapiga nao story. Ukumbuke ni siku ambayo inazinduliwa jezi hapa, jezi mpya ambayo wamepewa na Marabata, na jezi itazinduliwa kwa ushindi kwa watu wa Luponde. Mimi ni Mr. EkafaesTv na hii ni EkafaesTV. Bye bye. Mmezindua jezi kwa mikosi sana.
Kunguru akikunyea huwezi kusema na shabaha kwa sababu anapita hewani.
After game kocha is back. Inakuwaje kocha?
Sawa. Mpira umeuona kaka?
Lakini tumesema mmezidiwa. Mmezidiwa sana.
Kwa kiasi kikubwa kwa kweli lazima nikiri kama kocha.
Bwana, bunda limepigwa, game imeisha, lakini watu wa uzinduzi wa jezi au wamekula chuma 2-1. Maanake wamezindua jezi kwa mikosi. Nipo hapa na msemaji wao na yeye ameutinga bwana uzi mpya. Bwana msemaji, uzi mpya umeanza na gundu.
Mwangu hichi kipengele. Kweli uzi mpya umeanza na gundu. Ila ni hali ya kawaida kwetu sisi.
Kufungwa.
Ni mchezo wa kawaida kufungwa sisi ni yani kufungwa kwa hii game. Sasa yani
umekosa maneno kabisa ya kuzungumza.
Ndio tumezidiwa. Ila ni kama kunguru tu ametunyia brasa. Utasema na shabaha wewe.
Wewe nani? Watu wa nani wa Mahove ni kunguru wale.
Ni kama kunguru tu. Kunguru akikunyea huwezi kusema na shabaha kwa sababu anapita hewani, anakulengea mavi.
Lakini wamesema nyinyi ni kawaida kupigwa na watu wa Mahove.
Sio kawaida kwa sababu game iliyopita tuliwafunga.
Uzi umewakaa umependeza, afu mnaanza tena na mambo yanakuwa hayapendezi. Inakuwaje mzee?
Tulizidiwa brother.
Mmezidiwa.
Tumezidiwa.
Mmekubali uwezo.
Leo tumezidiwa. Ila kusema huwa wanatufunga kila siku wanakosea.
Aina noma semaji.
Ndogo sana, timu ndogo sana hiyo.
Sawa.
Mpira umeuona kaka?
Lakini tumesema mmezidiwa. Leo. Game ijayo wapi sasa? Maana hao wamewafunga. Mnaanza mkatafuta game nyingine.
Game ijayo tunacheza Luponde na Mji Mwema.
Kwa nini mnacheza wa humu humu tu? Mtajifunza nini? Mtaimprove kweli kwenye mpira nyinyi?
Inatokea game za kusafiri zipo, ila sio kwa sasa, bado muda wa kusafiri.
Sema sawa bwana, kinyonge sana, umepata matokeo mabovu na umevaa jezi mpya, umeizalilisha jezi. Yaani semaje?
Ni mara ya kwanza timu kubwa kuvaa jezi mpya afu ikafungwa.
Mimi sijajua sasa. Oh, hii ni mara ngapi wewe unaona?
Yanga wao ilifungwa na Dodoma kaka.
Kwani ilivaa jezi mpya?
Sasa sio jezi mpya, ni jezi gani zile?
Kama fresh mwanangu. Sema pengine siku haikuwa nzuri kwenu. Tuongee na kocha wenu, alisema yeye amekiandaa vizuri kikosi chake. Tuone. Bwana, baridi la hapa Manungu ni baridi kali kiasi kwamba tunaonekana kama tupo kwenye friji. Yaani kwa kweli ndugu zangu, ni Njombe kweli sio mkoa, ni friji. Mpaka sasa hivi hapa tunashindwa hadi kuzungumza. Kazi imekuwa ni ngumu mara mbili. After game kocha is back. Inakuwaje kocha?
Asante sana. Mimi nashukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Tumeweza kupoteza mchezo. Nadhani wapinzani wetu wameweza kutumia mapungufu au makosa tulionayo, wameweza kupata ushindi.
Mmezidiwa sana.
Kwa kiasi kikubwa kwa kweli lazima nikiri kama kocha, nadhani baadhi ya wachezaji kutokuwa na muunganiko mzuri, kwa hiyo tumeshindwa kupata muunganiko mzuri wa wachezaji na ndio maana leo wametuzidi sana, hasa eneo la kiungo.
I say mmekoswa koswa nyinyi, pengine itakuwa mfungwe magoli zaidi ya hayo mliofunga.
Lakini pamoja na timu yangu kutokuwa na muunganiko, lakini ndio maana wameshindwa kufunga magoli mengi kwa sababu timu yangu bado ni bora. Kwa hiyo nadhani yale makosa madogo madogo tutaendelea kuyarekebisha katika michezo ijayo, nadhani mambo yatakuwa mazuri.
Basi uhakika bwana kocha, mimi nilijua utakimbia, lakini kwa sababu umebaki umeonyesha uungwana kwamba umekubali huu ni mchezo wa makosa.
siwezi kukimbia, Ndio, na mchezo siku zote una matokeo, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa pia. Kwa hiyo na sisi tumeyapokea vizuri.
Mmezindua jezi kwa mikosi sana.
Hiyo katika michezo hii inatokea, lakini Sio mara nyingi, lakini nadhani ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba game iliyopita tuliweza kuwafunga 4, lakini najua leo walikuja kwa kulipiza kisasi.
mara nyingi.
Kwa hiyo nadhani malengo yao yamefanikiwa, na sisi pale tuliposhindwa tutaenda kuboresha zaidi.
Hongera sana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Haina noma, tutakutana next season.
Asante sana, karibuni sana.
Asante. Bwana, mimi ni Mr. EkafaesTv, nipo hapa Luponde mpaka sasa hivi nataka kutoka.